Mtazamaji wa S500, tunakuletea update ambazo zimejiri katika mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni baada ya mchezo wa Young Africans kupoteza dhidi ya EF Football Club katika uwanja wa Mbalali huko Mbeya. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa katika mchezo huo ambao Young Africans walishindwa kupata matokeo kwa kupoteza bao 2-1 dhidi ya EF Football Club. Kocha Nasreddine Nabi, moja kati ya tukio ambalo maybe limetokea katika mchezo huo ni kuzozana na fourth official, wanasema mwamuzi msaidizi katika mchezo ambao Young Africans, wakati ambao Young Africans akiwa nyuma bao 2-1. Sasa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi Kazumari kuna kitu amekiandika kuhusiana na Young Africa, mwendelezo wao na nini ambacho anakiona baada ya Young Africans kupoteza mchezo huo bao 2-1, lakini ili sakata la kocha Nasreddine Nabi, nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kitamkuta endapo atakutwa na hatia baada ya kuzozana na fourth official katika mchezo wa Young Africans. Na Jemedari Saidi anaandika, anasema kanuni namba 45 udhibiti wa makocha, kifungu cha pili, kocha kinasema hivi: kocha yoyote atakayefanya jambo lolote kati ya haya yafuatayo ataadhibiwa kwa mujibu wa kanuni hii kama inavyoelekezwa ifuatavyo. Namba 2.1, akimshambulia mwamuzi, mchezaji au kiongozi yoyote kwa maneno au vitendo kabla, wakati au baada ya mchezo atatozwa faini isiyopungua shilingi 500,000 na mpaka milioni 2 na kufungiwa. Adhabu hiyo ambayo inaweza ikawa kati ya faini ya 500,000 mpaka milioni 2 pamoja na kufungiwa mchezo isiyopungua michezo mitatu bila kujali adhabu yoyote iliyotolewa mwamuzi akiwa uwanjani. Kwa maana kama endapo kocha Bebe alipewa kadi nyekundu katika mchezo huo, hii adhabu haitohusiana na kadi ambayo alipewa coach katika mchezo huo. Lakini pia kifungu namba 2 cha pili nasema akitoa kauli ya ishara inayoashiria au kushawishi shari kabla au wakati au baada ya mchezo atatozwa faini isiyopungua 500,000 na mpaka milioni 1 na kufungiwa michezo isiyopungua mitatu. Sasa Kazumari anasema kwa mujibu wa kanuni namba 45 kifungu cha pili 1 na 2, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi anaweza asiepuke kikombe kwa kuzingatia haki kinachoonekana kwenye video. Lakini pia hii sio tabia ya kimichezo, anasema unsportsman behavior ambayo wanaweza wakamshika nayo kocha Nabi. Anasema NB, anasema kamati uendeshaji wa ligi ukataa haijakataa ilhali kuwa mizunguko kama mitatu imeshapita, 12, 13 na 14. Wapo wachezaji ambao wamehusika na matukio tata kama ya Faisal Salum na wale na ile ya Coastal Union. Hiki ni kile ambacho kimeandikwa na Jemedari Kazumari, anapenda kujiita The Voice of the Voiceless, kuhusiana na sakata ambayo limeendelea kwa klabu ya Young Africans ikimhusisha kocha wake Nasreddine Nabi kukumbwa na kadhia hiyo. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans maybe wanakwenda kujifunza ni namna ya kwenda ku approach kwa kocha, behaviors, zile tabia za makocha katika michezo mbalimbali. Lakini pia Young Africans hawajaishia hapo. Young Africans wana kibarua kizito, wameshajua ratiba yao inasema kwamba huyu ambaye unamuona ni mwana mashairi ambaye amekuwa akiandika mashairi mbalimbali ya Young Africans, pia ni shabiki wa klabu ya Young Africans. Lakini pia Yanga amethibitisha kwamba wao watakwenda kucheza mchezo wao Unaofuata wa Confederation Cup dhidi ya Kurugenzi FC, ambayo badala ya Mwadui kama ambavyo ilivyozungumzwa hapo awali. Kwa Young Africans mchezo ambao unafuata watakipiga dhidi ya Kurugenzi FC. Young Africans ambao wametoka katika ile rekodi ya unbeaten michezo 49 wakienda kupoteza dhidi ya EF Football Club. Moja kati ya kitu ambacho Young Africans maybe wanakitazamia kama moja kati ya vitu ambavyo vinaimarisha klabu yao. Lakini kitu kingine ni unaona Young Africans the way inavyoendelea kukwea katika namna ya kujitanua katika matawi, kuboresha miundombinu na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuboresha mambo mbalimbali ambayo yanahusu klabu yao. Nikwambie tu kutoka katika mtandao wa kijamii, hii ni S500, usikose kusubscribe channel. Mimi ni Baraka Silvanus. Tukutane mpaka wakati mwingine, usikose kuwa nasi.